Ile kama sio jana alikuwa anazungumza kwamba mwaka huu tutafanya usajili zaidi ya miaka mingine yote. Sasa na ukiangalia ile vuguvugu na kwa hiyo Simba anataka kuniambia tena anatafuta beki nyingine ya kushoto kimataifa,
Inabidi atafute sasa.
ambaye huyu atakuwa na uwezo zaidi ya Shabalala au Nouma au sio umefanyike.
Lakini Makawila, kuna tetesi za kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye anaweza akadondoka pale kijani na njano.
Yanga ni makombe ya ndani ambayo tuchaye kuchukua. Ukiakosa misimu mitatu haumo. Na haya ya Simba yangekuwa kwetu sisi Yanga. Ile kono ya nyani saizi Elsa hayupo.
Za ndani kabisa.
Jambo lile rahisi linaita shida Simba.
Jezi.
Sijasema jezi, mimi nimefanya tu hivyo. Shida winga unaokota kibisawari saizi. Maana nasikia ana mikataba mitatu kwenye begi sasa anatembea nayo.
Azukana.
Engineer anapumua kibisawari zimejikita kwenye usajili. Haya, naitoa zawadi ya karanga. Wananchi hao.
Kula karanga, kula karanga hizo.
Wananchi.
Kula karanga. Dunia yenu?
Wala sipepesi macho. Huwezi kufungwa na Simba mara tano ukaenda kubaki Yanga unasubiri nini? Sisi furaha yetu kwenye nchi hii kabla ya ubingwa kwanza tumfunge Simba. Aendelee kupiga kichwani. Apige kichwani bado anapumua. Endelea kupiga kichwani engineer anapumua.
Wanapumua.
Moja Yanga jina gudia la mchele. Saa manda itajaa ile.
Mnapeleka.
Nimechukua ubingwa mara 4 wa ligi kuu, Confederation ndani, kombe la FA mara 4 ligi ya TFF.
Ndio.
Nimempiga mnyama mara 5. Nataka nini tena?
Usipeleke mchele kweli.
Nakwambiaje?
Bwana, nimekuja zangu Kariakoo mitaa gerezani huku kuja kuonana ndugu yangu Makawila kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye soka la kwetu hapa. Kuna mengi sana ambayo nahitaji kuzungumza naye. Kwanza kabisa nataka nifahamu wema.
Jina langu leo kwanza nimejibatiza kidogo. Ni Bala Moussa Conte, unajua majina magharibi nao muda mwingine nayo.
Magharibi magharibi kule. Kwani yaani ngoja, kwa nini wawili ndio wanatetesi za kwamba wameshamalizana lakini umemchagua Conte?
Lazima kidogo utumie na ulimi wa juu.
Kwa nini?
Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye profile yake imeniridhisha na engineer aendelee kupiga kichwani. Apige kichwani bado anapumua hawa. Endelea kupiga kichwani engineer anapumua.
Wanapumua bado.
Wanapumua.
Yaani hizi
Tumeshawasaidia mawazo, kwa hiyo kilichobakia ni wao kujua wanafanyaje kuhusu timu yao. Mimi sio mpiganaji.
Ngoja kwanza. Yaani kwamba wanapumua hizi tano mlizopiga
Kama itawezekana, kama kuna kono nyani nyingine zikatengenezwa litengeneze tu.
na hiyo ngao hamna mtu kumkimbia mwenzake.
Aleskaria na yeye.
Kama naiona hivi.
Bora hata ingekuwa timu mbili bado asingetukwepa.
Sasa mbona watapishana mapema mwanzoni kabisa mwa msimu?
Sisi tunaendelea kusajili. Niendeleeni kupambana huko. Tumeshasaidia mawazo, wakitaka afanyie kazi, asipotaka ni vita vya panzi.
Makawila, kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye usajili wewe kwako kinakufurahisha?
Sana sana ili Saidi bado ameendelea kunifunga mdomo kwenye masuala ya kusaka wachezaji Afrika. Kwenye hili wala sina kipingamizi naye ile Saidi. Na mimi sijawahi hata siku moja kuzungumza kwamba yani kumkataa ile Saidi kwenye usajili.
Kwenye jambo la kusajili.
Yani katika ukimkataa engineer kwenye hivyo vitu kidogo tutakuwa tuna wasiwasi na uelewa wako. Ile Saidi ni moja kati ya viongozi ambao wanafahamu siasa za soka la Afrika vizuri sana.
Ukisema unafahamu siasa za soka hapa unamaanisha nini?
Unaona watu wana scout wao tunachukua sisi. Wachezaji wengi ambao Yanga tunawasajili kina Pacome Zouzoua, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Aziz Stefani, Asek Mimosa wakati huo Simba Sports ndio alikuwa wa kwanza kwenda wakati wanamtaka mtu mmoja kuitwa nani sasa hivi yuko Singida yule. Ndio tumemgua kushoto bwana yule.
Adebayo.
Adebayo wakawa na chat mpaka na masio, lakini baadaye kimya. Kwa hiyo sisi tunasikiliza wao wanaenda wapi tukachote, kwa sababu inaonekana wao fedha yao na mafungu mafungu. Si ukitaka dola 300 tunaweka dola 380 na nauli.
Yaani kwamba na hii ya kwako ya juu, hii ya juu kijana.
Tunatia au dola 300 na 30 na 40.
Na ukitaka kuja kama mchezaji mwenyewe alikuwa na shida ya kuona Yanga wanafika mezani, kabla hajatambulisha akajitambulisha.
Kisha kwenye bayo pale, alafu alipokuwa mjanja kaka kile kidole cha kuzunguka kile kama cha kurudi tayari ile.
Kamaliza.
Sio.
Ishaisha hiyo.
Hawa mtaani sajili amemsikia engineer anazungumza yule anazungumza juzi kwa tufanya interview juzi ile kama sio jana, alikuwa anazungumza kwamba mwaka huu tutafanya usajili zaidi ya miaka mingine yote. Sasa na ukiangalia ile vuguvugu linaendelea na wenzetu wanatumia muda mwingi kugombana. Watulie, watulize kichwa. Naweza kama
Yaani kama usajili wa msimu huu utakuwa bora kuliko iliyopita.
ndafanya hivi.
Na watu walishapigwa sana.
Alafu wale wanaosajiliwa wakaja kwa kliki. Lakini pia wachezaji wanaokuja usijisahau Chagamba.
Kivipi?
Isiye kama kina Mamadou Doumbia kutoka Mali.
Mamadou Doumbia, beki la chani.
Mamadou Doumbia alilia pale ku Yanga kusuguzi sita, lakini baadaye kana control mpira mita 4. Kwa hiyo na sasa kutana na miti ya Kizigua, kutana na miti ya Morogoro. Chali Mamadou, kwa hiyo jipange. Watu wana sababu sasa hivi kuna watu wamesajiliwa namba zao wanacheza kina Aucho, kina Mudasiri haya.
Wasije kukutana na muungano wa Afrika Mashariki tena huko. Maana Afrika Mashariki wao wametoka magharibi huko.
Muungano wa Afrika Mashariki. Wanakutana na muungano wa Afrika Mashariki.
Sasa wewe unafikiri Aucho kama kuna sehemu atakuwa kumpeleka mmoja hapo kati ya Dumbia na Mudathir Yahya atampeleka nani?
Mudathiri ndio ndugu yake.
Sasa wewe ushanielewa hapo.
Aya. Lakini kwa hiyo unamaanisha kwamba hapa kidogo watu wajipange pia.
Hiyo lazima soka la Afrika kwenye gombania namba, performance sawa ipo, lakini dua zifanyike. Wasisahau mila na desturi zao. Sababu kuna wachezaji washakuja hapa wazuri na leo unaona kina Nauma wanaaga. Sio lazima hilo muhimu hilo. Wewe uko mpaka mchezaji anaachwa mpaka mashabiki wanashangaa, ujiulize. Wengine dua zinafanyika kwa wingi. Kwa hiyo na hao wanakuja wajue soka la Afrika hasa Afrika Mashariki. Kuna imani za mila na desturi zinafanyika sana. Kwa hiyo na hao wajiandae kwenye hiko kitu. Huu ni ujumbe wangu mimi na hapa, kwa sababu na wachezaji wangu wanasajiliwa ambao tunatoa fedha nyingi. Lakini ukija kwenye timu manake wao waangalie umenunuliwa kwa shilingi ngapi. Kinachoangaliwa ni nani atapata namba. Kuna ushindani wa namba, na ushindani huu wa namba uishi mazoezini tu ambao kocha anaona.
Ndio
Watu wanazunguka zunguka wanahangaika. Kwa hiyo na wao watumie nafasi hizi.
wanahangaika.
Mashindano hayajaanza hapa, kambi hazijaanza, wasisahau mila na desturi zao. Visomo vifanyike.
Lakini Makawila, kuna tetesi za kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye anaweza akadondoka pale kijani na njano. Vipi? Unampokeaje kama ikitokea?
Mimi sijaona umuhimu sana wa Zimbwe kusajiliwa Yanga. Kama ni eneo la fullback ambayo tunataka tuongeze pale alikotuacha Boka kwenda mbele zaidi. Zimbwe sioni kama ni chaguo sahihi.
Kwa nini?
Tunaweza tukafanya kama fedha ipo. Afrika hapo mabeki wengi sana ambao wanakiwa mafanikio na bado hawajawahi kubeba taji lolote. Kwa hiyo unaweza kwenda kumchukua mchezaji ambaye ana hamu pia kubeba taji. Huku hamu ya kubeba taji inaweza ikasaidia pia kwenye kupush kwenye kucheza vizuri zaidi. Unaona mchukua Zimbwe, Zimbwe ashamaliza. Kwa sababu mimi siamini kama kuna timu ya Tanzania hapa kwenye miaka 10 inaweza kwenda kubeba bingwa Afrika. Bado mimi sipo katika watu ambao wanaamini kwenye hilo. Kwa hiyo level hizi za robo, finali za Confederation Zimbwe kishafika. Mataji ya ndani kishachukua mengi. Sasa unaweza kumchukua Zimbwe kwa anakuja kutafuta nini?
Au nyewe mnaogopa zile kwa sababu katoka huko atoka ile?
La sio mpaka sasa hii mpaka useme hii kandamizi. Maana ongea kina kandamizi.
Hiyo ipo ipo tu yani.
Sasa akatengeza mazingira likarudi liko na nyani lile.
Kweli nyewe kumrudisha Chama nyewe?
Chama anacheza mbele Chagamba, hata kama akifanya madubasha kule hakuna shida.
Kwa ndio mmeamua kumwacha kweli?
Sehemu anaocheza Zimbwe unaijua lakini.
Na mbavu ya kushoto.
Rais hata akiongea akisema neno kipa analisikia acha. Unasikia mara Simba kashinda goli 6.
Lakini nimekuuliza kweli nyewe wa kumwacha Chama?
Wasiwasi ndo akili. Chama msimu huu kama anaondoka yeye sawa.
Kwa nini?
Ni mimi nafikiri pesa anapokea tunaweza tukapata mchezaji bora zaidi yake yeye. Yes, Chama alishafanya mambo mengi lakini huwezi kubishana na umri kwenye football. Kwa hiyo tunao nafasi ya kutafuta mchezaji mwingine kwa sababu Chama ni katika wale wachezaji ambao wanalipiwa zaidi ya milioni 7 kabla ya msimu kuanza. Usijisajili tu natoka kuna fedha ulipe TFF. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana gharama kubwa sana. Kwa hiyo unaangalia anakupa nini na gharama unaotoa. Alichotupa msimu huu na gharama tulizotoa kwake havijaendana. Kwa hiyo sasa mimi Hersi sijawahi kuwa na wasiwasi naye Chagamba kwenye nafasi hiyo. Kwenye nafasi ya kupembua.
Yaani kwingine kote.
Yaani kama kwenye 100% atapata 80. Sasa huyo ni kiongozi bora kwenye hilo. Kwa hiyo Chama anaweza kwenda sehemu nyingine. Kwa sisi Yanga tulivyomtumia tumeona alichotupa. Tuna uwezo wa kufanya scouting Afrika tukapata mchezaji mwingine mwenye uwezo zaidi yake na tukampa iko kiasi ambacho yeye alikuwa anapewa. Kwa hiyo goodbye Clatous Chota Chama, big up sana. Respect kwako, mpira wa Tanzania umeutendea haki. Wala hakuna shabiki yote ambaye anaweza kuwa na doubt kuhusu Clatous Chota Chama toka amekanyaga kwenye ardhi ya Nyerere. Kwa hiyo aenda akatafuta changamoto sehemu nyingine. Kama ataendelea kubakia Tanzania bado naona ana kitu ambacho anaweza kuimprove kwenye timu nyingine, lakini kwenye mabingwa wa kihistoria tumeona hatoshi, tunahitaji mtu zaidi yake. Kwa hiyo hakuna shaka mkono wake wa kwaheri umekuja kwenye wakati sahihi kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Kwa mtani wako sasa kuna tembea thank you. Ukienda pale kwenye peji ya Simba thank you ni nyingi kuliko hata salamu.
Hivi wale wana papa, yani wanapochagua papa kuna mioshi mingapi natoka mingapi?
Ukishatoka mweupe tu wanasema tayari ishapatikana.
Pale bado uko mweusi.
Bado uko mweusi. Kwa nini?
Tena ule wa mkaa kabisa.
Kwa nini?
Huu wakati wa nini Chagamba sasa hivi? Timu zinafanya nini wakati huu?
Usajili.
Wao unaona wakizungumzia usajili?
Wanaacha wachezaji. Ndio usajili wenyewe. Unatoa na kuingiza, unatoa na kuingiza.
Wanaacha katika haya ambayo kila mtu anaongea lake. Usajili unaanza kwenye umoja kwenye timu Chagamba. Kwanza muwe na umoja kwenye timu, wote muwe mnajenga nyumba moja. Sasa unaona hapa mwingine anajenga bati, mwingine anavunja ukuta. Sasa hilo bati litakaa?
Mmoja anavunja ukuta.
Hata wachezaji wenyewe wanasikiliza hizi habari. Kwa hiyo mtu ana Bwana na ambayo timu yenyewe huku anasema huyu anasema mwenyekiti aondoke. Kuna mtu jana nimemsikia kwenye kituo kikubwa anasema wana Simba Mo aondoke.
Kama ni shida si anaondoka hata yeye.
Viongozi watu walipo kwenye maredio muda mwingine wanatuangusha. Sasa wanachama Simba atake Mo aondoke, yeye ndo wamemchagua Mo. Wao wamemchagua Mo.
Hapana.
Wamemchagua nani?
Wale wanaofanya nao kazi
Kama kuna jambo ambalo Mo alikamilishi na alitimizi wa kusema kwa wanachama kwamba jamani, nyinyi mnajua tuna tajiri lakini hapa kuna kazi haifanyi, fedha hatoi ni nani?
wale waliowapa dhamana hiyo.
Sasa kama wasemi, hata kama ilikuwa kweli Mohamed Dewji hatoi fedha, wanachama na mashabiki watajuaje kama nyinyi mliopewa nafasi ya kuwakilisha Simba pande wanachama amsemi kama tajiri ana tatizo? Kwa hiyo hizi kusema tajiri ana tatizo maana yake ni mazungumzo ya kubahatisha.
Ni kubahatisha.
Yaani wewe unabahatisha, lakini ukweli na uhalisia kwamba Simba akishindwa kufanya vizuri wanatakiwa hawa waliopewa tuseme dhamana na wanachama na mashabiki wa Simba ndio waulizwe.
Dhamana yenyewe.
Kwa sababu yes, na Chagamba kuna ufukuto wa ndani kwa habari za ndani.
Za ndani kabisa.
Jambo lile rahisi linaleta shida Simba.
Jezi.
Sijasema jezi, mimi nimefanya tu hivi usinili.
Mdhamini yule.
Hizi utengenezaji wa hizi Simba bado kuna shida.
Kivipi yani?
Kuna watu wanatengeneza mazingira ya kubutulishana kwa ajili ya biashara.
Cha jezi.
Wamekuja wazabuni wangapi wa jezi kwenye miaka minne ya Simba? Huyu wangapi?
Huu ni watatu.
Wewe unahisi kwa nini wanaokuja wakai?
Sijajua bado.
Basi lifanyie uchunguzi hilo.
Kuna jambo eh?
Kuna shida kwenye hizi. Kuna watu wanapigana vita hizi bado.
Ni kwa ndani.
Hata sisi Yanga tungeitoa kwa tajiri, tungezitoa hizi kwa tajiri. Sasa hizi ungeona kuna balaa. Hizi hatari.
Na watali gani sasa?
Hizi. Kuna fedha hapa.
Pesa ipo.
Wewe fulana moja 50,000. Fulana moja kama hivi 50,000. Ni wasemaje?
Pana hela.
Ndio kuna sehemu inaleta shida pale hizi. Mimi nakuhakikishia Chagamba, hata ingekuwa sisi Yanga saizi hizi tushazitoa kwa tajiri, maana tajiri hizi tuachie tukamtafute mtu mwingine atengeneze.
Kuna sehemu hakuko sawa. Ungekuwa mnaumana.
Kungekuwa kuna pande hizi.
Mbili.
Lakini sisi tumekubali.
Bwana wewe chukua. Sisi tunataka furaha uwanjani.
Ofisi chukua, kiongozi weka, jezi uza, sijui viatu uza.
Sisi uwanjani.
Sisi tupe kitu hiki.
Kimoja.
Na yeye ameshajua kama wana Yanga ili niwatulize, niendelee kukaa hapa niwe self. Mtani awe anakufa, Simba awe anakufa na mataji ya ndani tuchukue. Huko kimataifa sala ya Kalawe. Kwa sababu kinicheka mimi kimataifa sijafanya vizuri, sijachukua ubingwa. Timu gani hapa Afrika Mashariki ishachukua ubingwa Afrika?
Na kupiga wewe mwenyewe. Hakuna.
Shida ya Yanga ni makombe ya ndani ambayo tushawahi kuchukua. Ukiwakosa misimu mitatu haumo. Na haya ya Simba yangekuwa kwetu sisi Yanga. Ile kono ya nyani sasa hizi Hersi hayupo.
Zile tano tu pale.
Hayumo. Kwanza mwenyewe kishasema mshahara alipo na Yanga. Mshahara analipa na GSM. Sasa anakaa anafanya nini goli tano? Goli tano Hersi asingekaa. Hiyo ndo Yanga Afrika. Sasa hao wenzetu ni wavumilivu. Kwa hiyo hili jambo la jezi lina shida kwenye timu yao, waliangalia vizuri pia hili. Ujumbe unakwambiaje Chagamba, wewe utaona kama dogo hili. Utasema ah, yule jamaa anapoka tu. Hili jambo hili la jezi hili. Lichunguza vizuri, lina kitu ndani.
Lakini Makawila mimi nataka kujua lakini zile thank you za Simba nani akustahili? Mimi na swali langu hilo tu. Nahitaji unifahamu.
Si nilishakujibu nikamwambia Valentino Nouma ni moja kati ya fullback bora sana kushoto Tanzania, sikwambii Simba.
Ndio ambaye akustahili.
Nimesema kabisa Valentino Nouma akija Yanga akipewa mechi 10 kucheza, Chada akisaka Boka tunamsahau. Nimekwambia Chada akisaka Boka tunamsahau upande wa kushoto Valentino Nouma, bonge moja la mtu. Unamwacha Nouma chaja, unamwacha Nouma na Kelvin Kijili, nikwambia siku ile. Wachezaji wa ndani wanaenda kumchukua nani?
Hamna eh.
Au ndo kitumbua na ubwabwa? Maana kitumbua na ubwabwa ni yale yale tu.
Umesagwa?
Huu umekanga na mafuta. Wote mchele. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wanaachwa Simba. Alafu unajiuliza wanajengaje? Wanajengaje? Yaani wewe unajengaje kwa unamwacha mchezaji ambaye at least anaonekana amekupa performance hata 70% kwa hiyo muda mchache uliompa, unamwachaje huyo? Kwa hiyo Simba anataka kuniambia tena anatafuta beki nyingine ya kushoto wa kimataifa
Inabidi atafutwe sasa.
ambaye huyu atakuwa na uwezo zaidi ya Shabalala au Nouma. Au kama kukliki na Nouma shamwacha unasema.
Sasa ndio kuna tunarudi pale pale kwamba usajili ni kama kamari.
Usajili sio kamari. Usajili ni malengo bwana. Kamari maana yake nini? Kamari mtu unajua kabisa hivi saa hizi unataka kumchukua Elia Mpanzu Kibisawala hiyo kamari.
Sio kamari eh?
Yaani kibisa bana una shida ya winga, unaokota Kibisawala sasa hizi. Maana nasikia ana mkataba, ana mikataba mitatu kwenye begi sasa anatembea nayo.
Azulkalayo.
Engineer anapumua Kibisawala vipi?
Sisi nataka furaha bwana.
Apige kwenye kichwa.
Bana, kwanza jana niliweka lipa namba pale 24,000.
Ndio.
Niliweka lipa namba 24,000. Watu wanasema oh, Yanga ametoa bakuli ya kidigitali. Yaani Yanga sasa hivi inachokifanya, hata watu waambie kila mshabiki mmoja Yanga jina gunia la mchele. Sasa manda itajaa ile.
Mnapeleka.
Nimechukua ubingwa mara 4 wa ligi kuu, Confederation ndani, kombe la FA mara 4 ligi kuu ya TFF.
Ndio.
Nimempiga mnyama mara 5. Nataka nini tena?
Usipeleke mchele kweli.
Nakwambiaje, Yanga leo akisema kila shabiki mmoja aje na pishi za mchele, Salamanda pale itajaa ile gorofa.
Unawaambia tutafutie lingine la kuweka.
Sisi sasa hivi hata akituambia tugonge, sisi injinia kama inawezekana tutengeneza mfumo wa kugongea kila nyumba, wanaanga changie kwa furahia na utugea hii. Kila nyumba igonge mlango, wanaanga changieni, tutachangia. Sio hawa wanaosema bakuli ya kidigitali waendelee kutoa hela kwenye timu yao.
Kwani sio kwa na mchango wa uwanja pia nao ulikuwa hivyo hivyo?
Watajua sasa sisi huko hatushughuliki kwa sababu sisi ndio maana naambia injinia bado anapumua.
Piga kwenye kichwa.
Kibisawala anatembea na mkataba, injinia vipi?
Mikataba mitatu kwenye begi.
Hii ndo kampeni ya jimbo injinia sasa hivi. Sasa Kibisawala wanazunguka na mkataba tu. Mara uko na Okeko, mara uko na Uganda, mara uko na hapa, anatembea nao kwenye begi mpaka sasa hivi. Vipi injinia?
Makawila, sogea hapa umwambie vizuri.
Kama kuna kipengele hata cha bilioni, kama kuna kipengele hata cha milioni 500 injinia weka.
Vunja.
Weka hata kama sije kucheza, weka tu kama ulivyoweka kwa chama.
Vunja hiyo. Kikubwa ipige kichwani.
Aje Yanga, winga Pacome, winga Kibisawala. Hiyo hata kama tukifungwa kimataifa.
Kikubwa watu wapige kichwani.
Piga kichwani injinia, bado miguu nacheza hawa. Lazima piga kichwani kwa El Saidi.
Inaonekana Makawila kwenye usajili engineer.
Ananikosha sana El Saidi, na kuna nitafuta siku nitamtafuta engineer so na kijogoo pale nyumbani kishaanza kuika hiki atakula engineer El Saidi. Pongezi yake kwa ajili kwa usajili tu.
Usajili tu hiyo. Hiyo usajili.
Usajili tu. Kwani mimi toka namfahamu engineer ugomvi wetu ulikuwa ile mara moja tu. Ugomvi wetu ulikuwa pale pale tulipokuwa cha timu aka Dodoma. Basi pale ndo alinikera mimi engineer El Saidi. Pale tu. Alipoiacha Yanga anacheza na MC Alger, yeye akaenda Dodoma pale tu. Ndio mimi alinichanganya pale, sikumuelewa, akasema
Alikuvuruga vuruga baba.
nimekuja kumuelewa mwishoni kama kuna sehemu anataka kwenda kukaa. Sasa mimi nilikuwa sijui engineer, nisamee engineer bwana. Mimi nilikuwa sijui kama kuna sehemu nailenga, lakini pale mimi ndio engineer nilikera, lakini sijawahi kuwa na shaka kwenye usajili kuhusu engineer. Toka amekuja Yanga El Saidi, toka anasema niulizeni mimi kuhusu ubingwa. Haikufika misimu miwili El Saidi alitengeneza Yanga kwa strong. Kwa hiyo tunasema El Saidi unayo nafasi ya kuwamaliza kabisa hawa, kwa sababu sasa hivi sio anagombana furaha panzi. Hapa engineer ndio kwa kupiga kichwani, kwa sababu hawa sasa hizi huyu anamtetea Mangungu, huyu anamwona. Ukaenda kwa Mnandi anasema Mangungu asiwaondoke, ukaenda kwa ajili 64 kwa Mangungu abaki. Leo ajili 64 leo anamfukuza Mnandi aondoke Simba, anaambia kapende timu za magari. Hapa sasa engineer hapa.
Ndio kupiga kichwani. Waishie kabisa.
Hakuna vita mzuri kama ya kupiga wakati wenyewe ndani hawaelewani.
Hawaelewani. Hawajui kama wamepigwa na nani kwa.
Hapa sasa hivi tunaweza tukamtumia hata Mnandi tu aka kama silaha. Tukampa mizigo akaenda kamaliza. Sasa sasa wanagombana, waendelee kugombana. Afrika mzima timu zote zinataka makombe. Sasa hivi zimejikita kwenye usajili. Haya, naitoa zawadi ya karanga. Wananchi hao.
Kula karanga, kula karanga hizo.
Wananchi.
Kula karanga.
Nashukuru sana mwalimu. Na tunaendelea kusema hivi, kama hamtaelewana, hamtamaliza matatizo yenu Simba Sports Club, kuna misimu mitatu tena kupoteza ubingwa. Lazima wakubali kuangalia wameteleza wapi. Lazima wakubali kuangalia wameteleza wapi. Haiwezekani leo hii unakuja kuniambia mimi kiongozi kakaa misimu minne timu haina ubingwa, kakaa misimu minne anafungwa Yanga mfululizo mara 5 kwamba hana shida. Kwa kutumia kigezo gani? Labda watuambie bwana
Au ndio tunaenda na wale wanachama akasema kwamba hata kabla mwekezaji hajaja Yanga alikuwa anatusumbua
kwamba katika kitu gani?
kwenye kumfunga.
Kwamba ndio tulikuwa tunamfunga mara 5 mfululizo.
Hapana.
Hii ya kusumbuana hiyo, hata sisi Simba kaza anachukua ubingwa tulikuwa tunamsumbua sumbua. Maana unajua kuna kitu kimoja cha gamba. Kuna kumsumbua Simba, kumsumbua Yanga kwa kwenye peak, na kuna kubeba taji. Jambo la kubeba ubingwa watu wanaweza kunyanyua mikono. Hata ukimuuliza mara moja leo anasema unaonaje Yanga hili stahili kwa bingwa nchi? Hawezi kudoubt kwa sababu anaangalia quality. Lakini jambo la Simba na Yanga alina kufungwa mmoja kwa sababu mwingine timu bora ni uongo. Nani anatuthibitisha?
Unaweza ukawa bora ukapigwa.
Sisi tushafungwa na Simba tukampa kampa tena, tunakwenda kusumbuana na Al Ahly kule Misri, tunaenda kupiga penalti na kina Saidi Banuzi. Mnyama alitufunga kwa pungufu na kina Shita Kichuya. Sasa ubora gani unazungumza?
Pamoja na ubora wenu akampa kampa tena hiyo.
Ubora gani unazungumza? Hebu nikumbushe Yanga mara ya mwisho Afrika Mashariki timu ya mwisho kwenda kupiga penalti Cairo ili kumtoa Ali nani?
Ndio ninyi.
Juma Abdul Jafari kushoto, kulia Juma Abdul Jafari, kushoto Mbuyu Banza hiyo. Sio mchezo Yanga hiyo. Katikati na Diallo Cannavaro, Kevin Ondani. Juu yake hapa kuna kiungo mmoja ni jina lake limenitoka kidogo. Namba 8 kuna Master. 9 Donald Ndombo Ngoma. Haruna Kizimana na kula winga moja, winga moja na kula. Wewe bwana Famasiara sababu ni msuva winga moja. Tunapiga penalti Cairo.
Wewe vipi Chagamba? Tumechukua makombe yote nyumbani, tumempiga Simba nyumbani na ugenini mechi tunarudi msimu unaofuata, tumetoka kupigana Ali kimataifa, Simba anakuja kutunyonga kwa pungufu. Sisi akichua na kachooni kule dominisha anaangalia tu.
Pungufu hayo.
Sasa wanatuaminisha vipi kwamba Simba inafungwa hii kwa sababu Yanga bora? Wanatumia gezo gani? Au ndio miamala? Hao waandishi mloko maredioni na kwenye ma TV huko. Ni kweli mnaizungumza Simba inafungwa na Yanga kwa sababu ya ubora au mmeegemea kwenye sehemu ambayo mnaona ina furaha na nyinyi mnaenda na upepo? Mimi sikubaliani nao.
Inawezekana?
Hii hata ningekuwa Yanga nafungwa na Simba mara tano. Mimi tano nyingi. Tatu mimi ningelala sento.
Tatu tu.
Mimi ningelala sento pale. Mara tatu mfululizo tu mimi ningelala sento. Mimi ningechanganya wote. Mtu wote ambaye alikuwa anamsifia Hersi mimi ningeandamana naye, ningemla kichwa.
Kama ndo tamaduni yenu.
Wala sipepesi macho. Huwezi kufungwa na Simba mara tano ukaenda kubaki Yanga unasubiri nini? Sisi furaha yetu kwenye nchi hii kabla ya ubingwa kwanza tumfunge Simba ndo furaha yetu. Ubingwa wetu tukishamfunga, kama kuna ubingwa mmoja tulichukua hapa. Kibu Denis atupiga goli mbili, ulikuwa unalala, ulikuwa kama wali usiokuwa na chumvi.
Mnakula tu.
Sisi bana wala wasikwambie mtoto Chagamba bana. Wanapiga siasa kwamba Simba wamvumilie Mangungu, wamvumilie nani? Anaongelea kwa sababu leo yuko Simba. Hii ingekuwa Yanga saa hizi yule angetandishwa habari mwenyewe kwenda kujiuzuru chumbani.
Mwenyewe.
Yaani yule Mangungu ajiuzuru chumbani. Mwenyewe angetandishwa kama alivyoitandishwa Mchunga. Kwani Mchunga alitandishwa habari wapi? Mchunga alitandishwa habari wapi?
Kwake.
Akasemaje Mchunga?
Bwana hii hapa hii.
Mchunga alitangaza ugonjwa, anasema daktari akaniambia mimi naumwa ugonjwa ambao sitapona muda mfupi. Wakati mzima na afya zake. Kwa masiala anambia kwanza jiuzuru, lakini kwenye kujiuzuru toa sababu ya kujiuzuru.
Sababu tafuta mwenyewe.
Isiyo wanachama wala mashabiki wa Yanga. Tabu sababu mwenye Mchunga katafuta sababu. Kwa hiyo Simba ni katika mashabiki wenye uvumilivu nchini Simba. Hiyo ndio. Kwa hiyo ukiona mpaka wana Simba anatapika nyongo, jiulize mara mbili. Hili ngo kwa Yanga saizi huyu hayupo. Sio huyo Mangungu hajachukua kombe na Simba. Hersi Said kachukua bingwa mara ngapi?
Mara nne.
Makombe manane makubwa ndani kachukua hapa. Ligi kuu manne, Confederation manne, kafunga mnyama matano. Apoteze mechi na Simba tano tu, afu uone. Alafu hizo mechi tano zinazofungwa bingwa wa Yanga. Kuna mtu atakwambia naye, makombe chukua weka apeleke Salamani na senda katumfunge Simba. Na kuhakikishia. Hiyo ndio Yanga Afrika bwana Chagamba. Sasa hawa wanaosema maneno ya siasa kwa kwenye maredio na nini, wanatia tu ujinga wana Simba. Wana Simba wako sahihi. Mpira wa Tanzania una asili yake. Asili ya Simba na Yanga wafungane. Ikitokea anafungwa mmoja mechi 3 4 5 inakuwa tena sio asili ya soka la Tanzania. Na hiyo sera kusema sio sasa hivi kisasa ni uongo. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukienda BMT michezo ni ridhaa kwenye nchi. Nenda BMT si ndio mama wa michezo? Kazame pale si ndio BMT si ndio inashikilia katiba zote za vilabu vyote. Yeye manake ndio mama. Mama dati TFF usajili wako kwa BMT. BMT sera ya michezo nchini kulipa au ridhaa?
Ridhaa.
Basi kama ridhaa tufungane. Kwa kufungwa mimi nakwambia waandishi hao wanaangalia upepo, waandishi hujajua.
Yaani ukielekea huku.
Waandishi wanafikiria kuna tiketi. Yanga unajua inaenda kimataifa, kuna tiketi. Kuna sherehe zinafanyikaga zile. Mtu saizi kuna jamaa mmoja anaambiwa sema yule kweli na wewe kweli aligandisha. Ana bonge la bakuli asipoangamia anapelekwa maiki, wataongea nini? Ataongea kama Mangungu hafai. Kwa sababu Simba amechinja ngamia lini?
Sijawahi kusikia.
Analenga. Kwa hiyo waandishi wao mara nyingi wanaangalia kwenye ugali. Mimi sipo huko Chagamba, mimi nanyosha hivi. Simba ni katika mashabiki wavumilivu. Kwa mara ya kwanza kusikia wana Simba wanasema kiongozi wao aondoke. Wametumia akili, wametafakari, wameona huyu hawezi kutufikisha. Sio kama
Lakini wao wenyewe hawaelewani, kuna wengine wanasema ondoke, wengine wanasema asiondoke.
kwa nini wakati wa Mchunga wote tulisema aondoke.
Wengine mlikuwa mtake.
Na sisi pale Jangwani tangazwa kabisa, ambaye karizika na goli 5 nyosha kidole juu. Kwa masiala nini?
Yaani
Kuna mwanaume alisimama pale fua kama nyumba, jitu jeusi. Alafu linaonekana jitu lina konyagi kama tatu kichwani. Aliyezika na goli 5 nyosha kidole juu.
Hakujitokeza mtu.
Hata mzee mmoja wa Yanga alikuwa panda Mchunga kunyosha kidole. Jioni Mchunga anajiuzuru. Kwa masiala Yanga Afrika wanapa kuongelea, sawa wenzetu wanalia kwenye mitandao. Sisi sasa tungeandamana tungeja Jangwani pale. Sisi tusingesubiri kwa wataandamana kwenda wapi?
Hao wataandamana kwenda wapi?
Simba shakuwa wakiwa saizi. Kwenye kambi yao, kwenye eneo lao la wanalolimiliki kwenye jengo lao kuna spika 800, kila spika anatoa tangazo lake. Utafanya kikao wapi? Sasa hivi Simba imechukuliwa imepelekwa huko, si huko Coco Beach, si wapi, Masaki ndio Coco Beach hiyo.
Masaki.
Sasa wanasemaje? Bwana Simba atalia wapi zaidi kwenye mitandao? Wewe unaosema wana Simba kalena, wana Simba wanadai watadai mkutano mkuu wapi? Wakaandamana sasa wataenda wapi? Masaki kule ni sehemu ya mtu. Simba amekodi tu kama ofisi. Wanaenda kulalamika wapi? Bunju atamkuta mtu.
Kule wataonekana wafanya fujo kule.
Kwa hiyo hawa hawana sehemu ya kulilia, lazima walilie kwenye vyombo vya habari kwa sababu viongozi wao wamechukua muda mwingi kutokuwasikiliza. Mimi bado nitaendelea kupigia msoma. Mimi naungana na wana Simba wanasema Mangungu aondoke. Potelea mbali. Hapa ingawa namwamsha aliyolala, lakini wana mantiki. Kwani kiongozi kamchagua nani?
Wao wenyewe.
Sasa mimi napingana na Simba, mimi kiongozi wangu. Wao wenyewe na timu wao wanakuambia tumtaki, wewe unasemaje abaki?
Lakini mbona wapo wanaosema kwamba kiongozi bora yule?
Kwenye nini sasa? Ana mafanikio gani na Simba?
Ndio waulize vizuri sasa.
Labda GB 64. Murtaza Mangungu ana mafanikio gani na Simba? Ili aendelee kubaki.
Makawila, tupeleke salamu Minnesota tumalize.
Salamu za Minnesota nao sasa hivi zimekuwa chungu. Makawila, kadri unapotusalimia ndio tunapozidi kuumia kaka.
Watu walalamikia nao
Sasa sio nifanyeje ndugu yangu? Wewe basi bado ni mashabiki zangu wote ndio nawasalimia kwa pamoja. Tuna kazi ya kufanya na hasa Simba Sports. Kwa sababu inaonekana engineer sasa mwaka huu amechachuka zaidi. Yes, kwa sababu kuna jambo hapa lipo mbele yako nafikiri unalifahamu, hakuna haja ya kulisema. Kwa hiyo ameongeza kasi sana kwenye usajili. Simba atakuwa makini sana ili kuipiku Yanga Afrika ilikokuwa. Wana kazi ya kufanya.
Na haitakuwa muda mfupi.
Haitakuwa muda mfupi. Na unajengaje muda mrefu? Muda mrefu unajengwa kwa mabadiliko. Huwezi kujenga muda mrefu kwa una watu wale wale. Kwa hiyo waanzie kwenye uongozi kama anavyosema, wafanye mabadiliko kama wenyewe wanavyohitaji. Na mimi mara nyingi huwa nawasikiliza wana Simba wanavyosema. Mara chache sana huwa nikiona jambo halina mantiki huwa sijawahi kuunga mkono. Lakini sasa mtu hajachukua ubingwa mara 4, mtu kafungwa na Yanga mara 5. Wao wanavyolalamikia huu unawaelewa kwamba hoja yao ina msingi.
Lakini Makawila,
Lakini tena
duniani kuna timu za biashara na za makombe, lakini haufahamu.
kwamba Simba nataka kusema ni academy.
Mimi nimekwambia tu kwamba kuna timu za biashara na timu za makombe.
Mbona kama sasa wewe unatafuta ugomvi sasa? Tanzania bana, viongozi wa mpira Tanzania bana, sasa unamfanisha na Simba bana.
Haujaifuatilia Arsenal.
Au achana nao. Mimi nazungumza Simba Sports.
Hata bosi wa Kisumu hatumsalimii leo.
Kado hawezi kusalimia. Leo mambo magumu sana. Wana Simba wamecharuka, maana nimekuta nafika mpaka nafika Kariakoo nimekuta wana Simba karibu sehemu 5 wameweka vikundi vya kukusanya waandishi wa habari. Moto upo na unawaka na moshi mweusi umeenea sana Msimbazi sasa hivi.
Sio mweupe.
Moshi mweusi tena mwingi sana wa mkaa unawaka Msimbazi. Na sisi kama wana Yanga manake tunaendelea kufanya vitafrija, ingawa tuvifanyi sasa kwenye kuunganika pamoja. Tunavifanya kila mtu nyumbani kwake. Tunakutana na familia zetu, tunaendelea kuchinja mbuzi. Sasa tufanyeje sasa kama unashindana naye na unaamini kuwa ndo mshindani, anaendelea kupigana. Kwa hiyo tuache aendelee kugombana, lakini nimpe salamu ndugu yangu Abdulkarim Popati. Mwezi huu ana kazi ya kufanya na atakuwepo nje mpaka mwisho wa mwezi huu, kuna kazi kubwa inafanyika. Nimpongeze sana Abdulkarim Popati, ameendelea kupigania timu yake ingawa kuna watu wanaendelea kuvunja nguvu uongozi wa Azam huku wakiwa hawajui nini kinaendelea kwenye klabu. Kwa hiyo yeye kama kiongozi aendelee kushikamana yeye na msemaji wake na afisa habari, washikamane, waache siasa za Simba na Yanga, kwa sababu mimi naamini wanajua sasa Simba na Yanga vizuri. Popati na unani afisa habari anaitwa nani yule?
Zaka zaka.
Zaka za kazi, wanajua fitina za mpira Tanzania. Zaka za kazi ameanza kuwa kwenye familia mpira kabla Azam kuanzishwa. Kwa hiyo kama wanajua familia za Simba na Yanga na siasa zao, waendelee kushikamana, wajenge timu wao. Kwa bahati nzuri wana mwalimu mkubwa sasa, sidhani kama kuna mwalimu mwenye CV kama alionayo kocha wa Azam kama Ibenge. Kwa hiyo waendelee kumletea vyuma, makelele yasiwe mengi kama ilivyo kawaida Azam, walete wachezaji bora waje kuleta competition kwenye ligi tuweze kuwa na ligi bora zaidi.
Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia.